Tunakukaribisha msikilizaji kwa mara nyingine katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo ikiwa katika sura ya mjadala wa wazi, tukiuliza je, ni kwa kiasi gani elimu ya juu nchini Tanzania inawaandaa wahitimu kuingia na kukabiliana na changamoto katika soko la ajira linaloletwa na wawekezaji nchini Tanzania? Tupo katika chuo cha usimamizi wa fedha jijini Dar es Salaam. Tumeungana na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya nchini Tanzania. Katika meza kuu, wachambuzi wa mjadala huu tunao Bwana Edward Pastori, huyu ni mhitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunaye pia Juliana Peter kutoka CV People Africa, hili ni shirika ambalo ni wakala wa ajira. Edward Mkaku, mwakilishi kutoka Tume ya Vyuo Vikuu TCU nchini Tanzania. Tunaye pia Profesa Hudson Nkotagu, ni profesa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha jiolojia. Asante sana, makofi kwao tafadhali. Asante kwa wadau wengine ambao tumejumuika hapa kutoka maeneo mbalimbali, taasisi na mashirika, na pia kuna watu ambao wametoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kutoka Mtwara, tunao humu ndani. Asanteni sana kwa kujumuika nasi. Mimi ni Faraja John, msimamizi mkuu ni Michael Baruti. Mada hii pia inajadiliwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na msimamizi wa eneo hilo ni Mary Goretti Richard. Nitampa nafasi baadaye kutuambia nini mitazamo ya wenzetu wanaoijadili mada hii katika mitandao yetu ya kijamii. BBC_Haba na Haba, hiyo ni akaunti yetu ya Twitter, na Facebook ni BBC Haba na Haba. Swali letu tulilouliza ni je, ni kwa kiasi gani elimu ya juu nchini Tanzania inawaandaa wahitimu kuingia na kukabiliana na ushindani katika soko la ajira linaloletwa na wawekezaji? Nianze na meza kuu hapa, Bwana Edward Mkaku kutoka Tume ya Vyuo Vikuu, ambapo kazi yenu kubwa ni kuangalia pia hata mitaala. Hoja hii unaitazamaje?
Nawashukuru kwa kupata nafasi hii kushiriki kwenye mjadala huu wa wazi kama ulivyosema. Nikijibu swali lako, hakuna mtaala nchi hii utafundishwa kama haujaidhinishwa na TCU. Bahati nzuri tuna profesa kutoka University of Dar es Salaam. Wanapoanzisha mtaala mpya wanauleta TCU. TCU hatuna expert wa maprofesa wa mitaala yote hiyo. Sasa tuseme labda kuna mtaala mpya wa jiolojia, automatically tutamuita Profesa Mkotagu na wengine wengine kutoka vyuo vingine, tutawapa hiyo kazi ya kuangalia, jamani, kuna chuo hiki kinataka kuanzisha mtaala mpya, tunawapa nyie hii kazi, hebu pitieni huu mtaala uko sawa au hapana. Wao wataupitia, wataenda mpaka chuo husika, wataona mazingira ya ufundishaji ule mtaala, watakuja kutushauri TCU. TCU tutawaambia chuo husika kwamba mtaala wenu umepita.
Bwana Edward Pastori, wewe ni mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kabla hujapata nafasi ya kueleza mtazamo wako, nitoe maelezo mafupi juu ya takwimu za sasa. Kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni zilizofanywa na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA na UNICEF, inaonyesha kuwa vijana 900,000 wanaingia katika soko la ajira, lakini ni 4% tu ndio wanaopata ajira, kwa sababu ajira zinazotengenezwa kila mwaka ni ajira 50,000 hadi 60,000 kwa mwaka. Bwana Edward Pastori, wewe ni mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, uliandaliwa vizuri kuingia katika mchakato huu wa ajira?
Binafsi mimi nimehitimu katika idara ya jiolojia. Kwa kweli naweza kusema kwamba walimu wangu waliniandaa vizuri kwa asilimia kama 50 namna hii. Hii asilimia 50 nyingine ni kutowezeshwa kwa walimu wangu, kwa maana ya kwamba elimu ya vitendo ilikuwa inatakiwa iwe kubwa zaidi. Hapa tulipopata tumepata ni elimu nadharia sana ya kujibu mitihani darasani na ili uweze kupata wastani mzuri vizuri.
Kwa sababu tunaye mwalimu hapa, profesa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kutokana na tunasema kasi ya uwekezaji nchini Tanzania, Watanzania wanaanza kupata matumaini kwamba huenda tatizo la ajira likaisha, na hasa uwekezaji wa eneo la mafuta na gesi. Na wewe ni mtaalamu wa masuala ya jiolojia, hilo ndio eneo lako. Kuna unafuu wowote ambao vijana wa Tanzania wanauona kutokana na hii kasi ya uwekezaji tunayoiona kwamba tutapata ajira?
Tuna makampuni mengi sana yako hapa, yako yanafanya utafiti wa mafuta hapa nchini na gesi. Ili uweze kuingia pale, wale hawabahatishi, lazima uwe na elimu bora, kwa sababu kisima kimoja tu wakisema hapa ndipo tunategemea kuna gesi, zaidi ya dola milioni 20. Sasa mathalan wewe sasa umesema kwamba hapa kuna gesi au kuna mafuta, halafu hakuna mafuta, ina maana wamezamisha milioni ngapi? 20 dola. Watakubali kweli kwa ajili tu hivi hivi? Haitakubalika hiyo.
Profesa, kwa sababu ya muda labda tungeenda kwenye mifano halisi.
Sawa.
Wewe unasimamia kitivo cha jiolojia.
Sawa.
Hali ikoje? Wanafunzi wangapi wanatoka pale?
Sawa.
Wangapi wanaingia katika soko la ajira na kupata ajira?
Kama wanafunzi 60 huwa wanatoka pale kila mwaka. Lakini kuanzia miaka miwili ijayo tumeanzisha shahada nyingine ambayo mwaka huu ya mafuta. Tunategemea baada ya mwaka mmoja miwili ijayo tutakuwa tuna wanafunzi 75 kila mwaka wanatoka. Je, wangapi wanapata kazi? Hizo takwimu siwezi kuwa nazo. Lakini ambacho nataka kusema ni kwamba nilikuwa Kongo, Lubumbashi, kule kuna madini mengi sana. Nilikuwa Mali, Senegal. Nilishangaa mwalimu shikamoo, nikashtuka kweli kweli. Huyu naye ni nani? Maana nilitegemea ni vous parlez français, je passe. Mimi si sasa mnakuja na mtu ananiambia haba shikamoo mwalimu.
Kumbe wanafunzi wako.
Kumbe ni mwanafunzi wangu.
Unataka kusemaje hapo Profesa?
Sasa hapo nataka kusema kwamba elimu yetu kumbe tuko tunatoa elimu bora. Ndio maana wanakwenda kwenye migodi ya nje ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa ubora wa elimu sioni tatizo lolote.
Asante Profesa. Tunaye Juliana Peter kutoka CV People Africa. Profesa anasema vyuo vinawaandaa wanafunzi vizuri kabisa. Kuna tatizo lolote mnalokutana nalo kwenye habari ya kupata watu wazuri wanaoingia katika soko la ajira?
Sisi ni tunawatafutia watu kazi ajira hapa. Na wahitimu wengi wanaotafuta ajira ni wanakuwa wamemaliza chuo, hawana experience ya kutosha. Kwa hiyo na sisi katika sekta yetu ya ajira, makampuni mengi yanataka watu ambao wenye experience. Kwa hiyo sasa sisi tunachokifanya tunaangalia watu ambao wenye experience ya kitu fulani ambacho kampuni inahitaji, labda mtu anahitaji mtu mhasibu. Kwa hiyo lazima tuangalie mtu ambaye amesomea uhasibu na amefanya kazi ya uhasibu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi kumpeleka pale na akafanyiwa interview na akaingia. Kwa hiyo sasa mtu hawezi akapoteza muda kwanza kumtrain tena. Kwa hiyo yeye anaona bora atumie hela zake kutugaia sisi na tumpe mtu ambaye yupo potential, ambaye anaweza kakaa pale kazini akafanya kazi kwa sababu anajua nini anachokifanya.
Swala la uzoefu, wanafunzi wanatoka vyuoni hawana uzoefu, hilo ndio tatizo, sio Juliana? Hebu turudi kwa wadau waliopo katika mjadala huu wa pamoja. Naona mikono imeanza kuinuka, lakini nimkumbushe tu msikilizaji kwamba unaisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuko katika mjadala wa wazi jijini Dar es Salaam katika chuo cha usimamizi wa fedha. Hapa tumekutana na wadau mbalimbali kuzungumzia hoja ya je, elimu ya juu nchini Tanzania inawaandaa kwa kiasi gani wanafunzi au wahitimu kuingia na kushindana katika soko la ajira. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Bravius Kahyoza, ni mhitimu wa shahada ya pili ya mambo ya mipango na utawala katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala. Kwa heshima kubwa naomba nitofautiane na profesa kwamba kwa sababu anakutana na wanafunzi fulani katika maeneo fulani, hiyo inatosha kutoa jibu kwamba wanafunzi wetu wanaajirika. Si kweli. Kwa takwimu umesema za UNFPA, takwimu za Tanzania za taasisi ya takwimu zinaonyesha watu 800,000, ni kama hiyo namba uliyotoa, wanaingia kwenye soko la ajira. Manake hatuwezi kusema chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu cha Mzumbe au chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino peke yake, ni kwamba ni sehemu ndogo sana ya wanafunzi wetu. Kwa tunaangalia swala hili kwa ujumla wake. Sasa kwa nini ni hapana? Moja, kuna msigano mkubwa kati ya sera za uwekezaji wa nchi hii, kwa sababu hapo kwenye mada tunaangalia hawa watu wanaowekeza, je, wanaweza kuajiri vijana wetu? Upo msigano mkubwa. Kwa mfano, leo kama una viwanda vingi, kwa mfano kama ni ngozi, tunategemea una viwanda vinavyotengeneza viatu. Ikumbukwe kwamba kwa takwimu za Benki ya Dunia, kila shilingi moja inayokuja bara la Afrika, kila shilingi moja inaingia Tanzania, shilingi 10 zinaondoka. Kama wawekezaji hawa, hizo hesabu ni za kweli, haiwezekani wakaajiri wanafunzi wengi. Kwa hiyo elimu inayotolewa haijawahi kulenga kuondoa tatizo hilo. Lakini jambo la pili, tuulizane, leo vyuo vikuu vinaandaa wasomi wa aina gani? Au vyuo vyetu vinaandaa hawa watu ambao wengi tunaweza tukawaita wasomi urasimu, bureaucratic intellectuals. Unasubiri utoke chuoni ukapate kazi ya kiyoyozi, uzunguke kwenye kiti.
Naona kundi linakutazama kwa hisia, bila shaka.
Je, tukiwauliza wataalamu wetu wanaandaa wasomi wa aina gani leo?
Nitarudi kwa wazungumzaji wengine katika ukumbi huu, lakini nirudi kwa profesa ambaye hoja yake imetofautiana na Bravious pale.
Yeye anasema hivi tunaandaa wasomi urasimu, si ndio? Sivyo kama anavyoona yeye, kwa sababu mwanafunzi anapopale toka chuo kikuu anapata ile tunaita second hand experience, kwa maana kwamba inatokana na mwalimu alivyokufundisha. Sasa mimi niko najaribu kueleza kwamba Kama una knowledge ya kutosha, sioni sababu yoyote kwamba wewe usiweze kukaa chini na kuanza kutafuta jinsi ya kusema kwamba hivi siwezi nikafanya namna hii. Ina maana kwamba ile elimu aliyo nayo imetosha, isipokuwa labda tatizo ambalo linakuja hivi kwamba ni kweli naweza nikakubaliana kwamba ile elimu ya ujasiriamali inatakiwa kama vyuo vikuu, kila program, degree program, labda ndugu zetu wa TCU.
Tutakuja kwenye hilo. Nije sasa kwa wadau ambao wameungana nasi.
Jina langu ni Mike Ondasco Mlingi, ni former head of department for business and management at Kampala International University.
Unaweza ukaisema kwa ufupi kwa Kiswahili kidogo?
Nilikuwa mkuu wa idara ya biashara na uongozi.
Naam.
Napenda nitofautiane na profesa kuhusu maandalizi tunawapa vijana wetu. Kwa mara ya kwanza nilipoingia katika kufundisha, mtihani wangu wa kwanza niligundua walikuwa wanafunzi 182 wanafanya mtihani. Kila baada ya movement naona watu wanatoka nje wanarudi ndani. Nikienda chooni nikakuta kuna vitabu, kuna notebooks, kuna summary. I was disappointed. Sema kwa nini? Kila nikagundua kwamba vijana wetu hawajui wanachofuata shuleni.
Kwa kuwa hatukuandaa.
Wanafikiri wanataka certificate yenye A au first class ili muwezeshe kupata ajira, kufanya masters, kwenda nje ya nchi. Lakini pia lazima tuwaeleweshe kwamba je, umeangalia kufaulu kwako kunaathirije maendeleo ya watu wengine? Kweli umeiba, umefaulu, umepiga deal, wangapi wameathirika?
Nakushukuru sana. Tupate mchango mwingine kutoka kwa wadau walioko ndani ya kundi hili.
Naitwa Mabisa Lusuka, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Stella Maris na chukua Bachelor of Philosophy with Education.
Digrii ya falsafa katika elimu.
Katika elimu hasa nikichukua somo la mathematics. Elimu ya juu ni elimu tu ya mwisho kwa mwanafunzi, lakini kikubwa kinacholengwa pale sio kwamba ndio inamwandaa mtu, anaandaliwa kutoka huku mwanzo. Katika nchi yetu tuna tatizo kubwa sana, na hili labda tusipoliangalia kwa kina inaweza ikawa ni tatizo linakuwa linaibua matatizo. Katika shule zetu za sekondari, huko ndiko tuna wataalamu wengi, lakini tunashindwa jinsi ya kuandaa. Kwa mfano, shule nyingi hazina maabara. Je, tutapata wapi watu wanaoweza kusoma geology? Leo hii unasema sasa huyu mtu ndio umlete chuo kikuu apate ujuzi, hajaandaliwa kimazingira hayo. Nini tunacholenga? Karibia nchi nzima ukitembelea, mimi nimejaribu kutembelea shule, niko Mtwara, kila ukienda ile shule unakuta labda maabara wameweka darasa
Kwa ufupi, unachotaka kusema ni kwamba rasilimali hazipo za kutosha katika shule zetu.
ya. Kwa mfano shule ina maabara lakini haina mwalimu wa science, labda mwalimu wa biology. Kwa matatizo kama hayo ndio yamegubika mambo mengi, na hatuwezi tukaendelea bila ya kuwa na science na teknolojia popote pale.
Asante. Asante sana, asante sana. Hebu tuende kwanza katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kama nilivyoeleza mapema kwamba mada hii tunaijadili pia katika kurasa hizo. Mary Goretti Richard, hebu tupitishe kidogo.
Kuna huyu anaitwa Joseph Masi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Anasema mfumo wa elimu ya juu nchini Tanzania una mapungufu mengi. Wahitimu wanaandaliwa kuwa wategemezi badala ya kuwa wategemewa. Wasomi wengi husoma kwa kukariri na kufaulu mitihani tu. Nikija kwako Meshak Mwamala, mkulima halisi wa Kihonda, Morogoro, Tanzania, unasema mfumo hausaidii chochote, kwani zaidi zaidi upo kwenye vyeti na humwandai mwanafunzi kujiajiri mwenyewe. Nimalizie kutoka kwenye mtandao wa Twitter, mmoja tu huyu anaitwa Everest Chahali, anasema kwa kiasi kikubwa soko la ajira la wawekezaji halijali sana ubora au udhaifu wa mfumo wetu wa elimu. Soko la ajira la wawekezaji linaangalia zaidi matakwa ya wawekezaji na dhima halisi ya uwekezaji.
Ni wadau ambao wanajadili mada hii katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Naona mikono bado ni mingi na muda wetu unatuacha, lakini si vibaya tukipata maoni machache kabla hatujarudi meza kuu, ili tuone sasa tunafanyaje. Tatizo tumeliona.
Mi naitwa Goodluck Maruma, ni mwalimu wa chuo cha usimamizi wa fedha, idara ya hifadhi ya jamii, social protection. Mimi nitaongea kitu kimoja tofauti. Tunapoongelea swala la ajira zilizo rasmi, tunaongelea 10% tu, kwamba 10% wa Tanzania ndio wameajiriwa sekta zilizo rasmi, formal economy. Sasa inakuwa ni kazi kubwa sana kuangalia kwamba 10% au 4% wanaajiriwa, zile asilimia zaidi ya 96 zinaenda wapi? Unakuta watu wengi wako vizuri, lakini wanakuta wapati ajira. Ndio maana watu wengi wanakuja wananiomba, bwana mwalimu, naomba unitafutie kazi, Pia kuna wengine wawe na bahati na wengine uwe unavutia, uwe unaweza ukaenda ukauza biashara zile za kule. Sasa kundi kubwa liko wapi? Hauna bahati, hauna mtu wa kukusapoti kukuingiza katika hii sehemu ambapo watu wote tunagombania.
Au
Lazima turudi kuangalia kwamba nchi yetu itaweza kuendelea ikiwa tutafanya uzalishaji zaidi ya kwenda kutoa huduma.
uzalishaji kwa maana ya tuwe na miradi mingine
Tujikite katika yani kwamba hawa wengine waliobakia ni ngumu kuingia katika ile sekta ambayo iliyo rasmi. Mimi nafundisha hapa FM, natoa huduma, lakini siwezi kuajiri, ila nimeenda Mkuranga kule, nimenunua mashamba, nimeajiri watu.
Naitwa Molen Charles, natokea United Bank for Africa. Tumegundua kwamba tuna mapungufu mengi sana kuanzia uandaaji wa mtoto huyu ambaye sasa ni kijana kuja kupata ajira na kuwa mshindani, pia katika ajira zenyewe na katika elimu ya kujitegemea. Nafikiri swala hili linaanzia kwenye familia. Ngazi ya familia moja kwa moja inahusika katika kumnacha mtoto kutoka mwanzo mpaka mwisho, kumwandaa mtoto.
kumwandaa.
Kwa hivyo basi kuna kila haja ya kubadili mifumo yetu ya elimu na kumwandaa mwanafunzi sasa katika ile namna ambapo inabidi aje kushindana katika soko la ajira. Lakini pia nchi kama nchi yenyewe ina haja ya kutenga kiwango cha fedha katika kumwandaa huyu mtoto katika vitendo zaidi. Tusisubiri basi kwamba tumegundua kuna gesi, tumegundua kuna mafuta, ndipo hapo sasa tuanze kuhangaika kukakara hapa tupeleke mtoto wetu wapi ili tufanikiwe.
Asante sana. Na sasa hivi naona ndio baadhi ya vyuo kama profesa alivyosema vinaanza kuanzisha kozi ya mafuta na gesi. Tusikie maoni kutoka kwa dada pale,
Nashukuru. Kwa jina naitwa Anita Ringia, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomea uhandisi wa mafuta na gesi. Ningependa kuongelea changamoto ambazo hizi kozi mpya tuna face.
kwa maana kwamba una mashaka kwamba unaweza usipate ajira baada ya kumaliza.
Kweli. Sana sana walimu ambao wanatufundisha hizi kozi kwanza hawana experience.
Profesa yuko hapa, unajua?
Najua. Kwa sababu ni kozi mpya ambazo zimeanzishwa, ukuta walimu ambao wapo hawana ile experience ya kutufundisha vizuri. Pia hamna vitendea kazi, mara nyingi tunajifunza kwa nadharia. Na vile vile pia ningeshauri labda hawa wawekezaji kwa namna fulani wangeweza kutusaidia katika kuboresha hii elimu yetu. Labda wangekuwa wanafanya kama kusponsor wanafunzi, wanapeleka training na vitu kama hivyo.
Tunaye Profesa Hudson Nkotagu kutoka kitivo cha jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mimi nasema hivi, nimekuwa mstari wa mbele kuanzisha hizi degree za petroleum engineering Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tulipokuwa tunaziandaa hizo, tulijua tatizo lililopo katika upande wa wataalamu. Tunafanya ubia mzuri sana na makampuni. British Gas kutoka Uingereza wanatusaidia sana, ambao watakuja kufanya uzamili nafikiri watapewa bure, watasoma bure na British Gas. Statoil, Shell, Swala, Ophir, haya makampuni makubwa yote yanayofanya utafiti wa mafuta. Na sasa hivi tumefanya sasa, wametoa pesa za kwenda kuwafundisha walimu, wako nje wanasoma, wengine Uingereza, wengine Norway, lakini hata kabla hawajarudi wako hao wengine ambao kutoka kwenye makampuni watakuja kufundisha bila wasiwasi.
Kwa hiyo usiwe na mashaka dada.
Kwa hiyo asiwe, naomba asiwe na wasiwasi.
Wasimamizi wangu wananiambia tuna mmoja wa mwisho ili turudi meza kuu.
Ya, mimi naitwa Peter Christopher kutoka kampuni ya Gilgal Company ambayo tunajishughulisha na training na masuala ya ujasiriamali kwa vijana. Ya, mimi labda katika kuongezea kitu gani kifanyike, jambo kubwa ambalo lipo ni kwamba katika jamii tulionayo kuna job seekers na job creators. Jambo la msingi ambalo tulifanye kama nchi ni kutengeneza watu ambao watakuwa na mentality ya kutengeneza ajira. Na unapozungumza watengeneza ajira, unazungumza wawekezaji, wafanyabiashara na wajasiriamali katika taifa letu.
Watu wenye mitazamo ya kuzalisha ajira kuliko watafutaji wa ajira. Asante sana, turudi meza kuu. Nianze na mwakilishi kutoka TCU Bwana Edward Mkaku.
Tuna jukwaa la elimu ya juu limeanza mwaka juzi. Kwa mwaka huu limefanyika mwezi uliopita Arusha. Kwenye jukwaa hili wakuu wa vyuo vikuu vyote nchi hii wanakusanyika pamoja, wanakusanyika na sekta binafsi, wanakusanyika na wafanyabiashara, wanakusanyika na waajiri. Kikubwa ni wafanyabiashara wanasema wanafanya nini, waajiri wenye viwanda wanasema tunahitaji watu wa namna gani watoke vyuoni, na hiyo ndio inawasaidia wakuu wa vyuo vikuu wanapoandaa mitaala wafanye nini. In fact, swala la ujasiriamali kwenye vyuo vingi kwa sasa ni mtaala ambao umeidhinishwa na vyuo vingi vinafanya hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wengi wameongelea tutengeneze si watu wa kuomba ajira, tutengeneze watu wa kutengeneza ajira. Sekta za fedha hapa Tanzania ni sekta inayokuwa kwa kasi sana, bado haijatengeneza namna nzuri, kwa mfano kukopesha vijana wetu kuandaa miradi yao ili wafanye kazi zao. Kwa vyuo kama vyuo, mitaala iko okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo, lengo la chuo kikuu au lengo la elimu ya juu Si kukutengeneza tu ukaajiriwe, unaweza ukatengenezwa upanue kichwa chako uone namna ya kujiajiri na namna ya kuajiri wenzio.
Na hayo ndio mashaka ya watu wengi kwamba hamtuandai kujiajiri hivyo namna hiyo. Nini kifanyike? Tumalizie hapo.
Nini kifanyike? Wahitimu wenyewe wawe na tabia njema ya kusevu hela kuanzia mwanzoni, yani kuwa na mwenendo mzuri tu wa kusevu hela mpaka unamaliza chuo utakuwa na mtaji wa kuanzisha chochote cha kwanza.
Nilikuwa nazungumza na mdau mmoja akaambia fikiri kwa upana, anza na kidogo. Ndicho unachotaka kusema.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Asante sana. Nije kwako Juliana. Ninyi mnawasaidia watu kupata ajira, lakini watu ndio hawa ambao wana mashaka. Nini kifanyike?
Tungependa yani watu ambao wanakuja kwa kuomba kazi, utakuta mtu tunamuita interview anashindwa kujielezea, tunashindwa kumsaidia huyo mtu kwa sababu hiyo sehemu anaenda kufanya anatakiwa ajue lugha. Kwa hiyo mimi naomba hiyo elimu pia watu wajifunze kuongea vizuri na kujibu maswali katika interviews.
Kwa hiyo unasisitiza tuendelee kuandaa watafuta kazi.
No, hata chuoni pia zitolewe hiyo nani, I mean hiyo elimu ya kuwafundisha watu jinsi ya kujibu maswali katika interview wanapoitwa usaili. Pia CV, watu wengi wanakuwa anaona kabisa mtu yupo kazini ndio anafanya kazi. Sasa unakuta hiyo sehemu aliyoingia sasa sijui aliingiaje, lakini sasa amekuja pale kwetu anaomba kazi, ukiangalia CV iko tofauti na yeye. Kwa hiyo pia katika uandaji wa kuandika CV tuipewe hiyo elimu mashuleni, kuandika CV na interview skills.
Kwa hiyo si tu wengi wamesema tuwaandae watu kutengeneza ajira kwa maana ya kujiajiri, lakini Juliana anasema tuwaandae watu kujieleza wanapokwenda kuomba kazi. Edward Pastori, wewe ni mhitimu wa chuo kikuu.
Ndio. Mimi bado sijapata.
Sijui mwenzangu umeshapata ajira?
Natafuta.
Bado unatafuta au umeshatengeneza mazingira ya wewe kuwaajiri wengine?
Ndio.
Nini kifanyike?
Cha kwanza kabisa serikali itoe nani majukumu, hizi kozi za ujasiriamali, entrepreneurship courses zianzishwe kwenye vyuo vikuu vyote nchini Tanzania, ambapo wanafunzi wataweza kufundishwa jinsi wanapokuwa wamekosa ajira, jinsi wanaweza kutengeneza kazi zenyewe au ajira kwa watu wengine. Na ya pili zaidi ni muda mwingi wa vitendo. Serikali ihimize sana ile swala la vitendo kwa la masomo kwa vitendo. Na ya tatu ni kuyabana ya makampuni yanayokuja kuwekeza nchini kwetu, kwamba kwa sababu wanafunzi watakuwa wana uelewa mkubwa wa vitendo, kwa hiyo watafanya kazi vizuri. Kwa hiyo inabidi wabana ya makampuni waweze kuajiri Watanzania wengi katika kufanya zile shughuli za mafuta na gesi.
Profesa, naona unatabasamu sana. Nafikiri hoja hii imekuvutia kidogo.
Moja, ni kweli kwamba nimesikia hoja za watu wengi. Elimu kwa vitendo imesisitizwa hapa kwamba inabidi ifanyike. Sasa hivi mtindo wa TCU tunakwenda kitu kinaitwa credit system. Tunahakikisha kwamba mwanafunzi mwenyewe anakuwa mstari wa mbele katika kuchukua ile elimu, kwa maana 30% kwa mfano ziwe mwanafunzi mwalimu darasani, labda 40% mwanafunzi mwenyewe anakwenda kuchimba ile elimu maktaba, anakuja kufanya presentation mbele za wanafunzi wenzake kwa vitendo pale pale chuoni, kabla tu hajaenda nje ya chuo, ili tuhakikishe kwamba ile zana ya kupata tu spoon feeding tunaita, yani kufundishwa kufundishwa tu kufundishwa kufundishwa, no, wao wenyewe wafanye hivyo.
Kulishwa tu. Asante sana, asante sana. Muda wetu hauturuhusu kuendelea na mjadala huu wa wazi ambao umeleta hoja tofauti tofauti. Hoja kuu ilikuwa ni je, elimu ya juu nchini Tanzania inawaandaa wahitimu kuingia na kukabiliana na ushindani katika soko la ajira? Hoja nyingi zimejadiliwa na mfumo wa elimu umetajwa kuwa na mapungufu katika kuandaa vijana kuingia katika soko la ajira rasmi. Katika meza kuu tumekuwa nao Bwana Edson Pastori, huyu ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hudson Nkotagu ni profesa wa jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Juliana Peter ni kutoka shirika la CV People Africa. Hili ni shirika ambalo ni wakala wa ajira, na pia tumekuwa naye Bwana Edward Mkaku, mwakilishi kutoka Tume ya Vyuo Vikuu TCU nchini Tanzania. Makala hii ya Haba na Haba inadhaminiwa na Idara ya Maendeleo ya nchini Uingereza, DFID. Mimi ni Faraja John, msimamizi mkuu ni Michael Baruti. Tumekuwa naye pia Meli Goreti Richard katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ninawashukuru sana.